Yes, mtazamaji wa Open Mic ya Didas TV, naitwa Das Jona kutokea pande za New York. Mambo, uko poa?
Safi, niko poa, za kwako?
Ni nzuri. Nimekuvutia waya kwenye Open Mic ya Didas TV. Kwanza kabla hatujaendelea, kwa wale wasiokutambua kabisa, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Gilbert Amry.
Yes, umekuja peke yako, ila wengi kwa wale ambao labda si mgeni kwao wanakufahamu kwenye kundi ambalo linafanya vizuri sana hapa kwetu Buffalo, The Voice of Victory ni kundi ambalo linafanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwanza nataka kufahamu why na kuona peke yako kabla hatujaendelea, kuliko kuja kama kundi, imekuwaje?
Nimekuja peke yangu kama yani kama kipersonal vile, kama nani artist, kama artist ambaye anajitegemea, sijaja kama kundi.
Okay. Licha umeachia nyimbo mpya na ambayo sasa hivi ipo kwenye upande wa YouTube. Kabla hatujafika kwenye nyimbo kabisa, nitatamani nifahamu mambo mengi kutoka kwako, ila kikubwa umekuja kutambulisha wimbo wako kwa wadau, kwa wapenzi na watazamaji wa Didas TV na wadau wa mziki wa nyimbo za Injili. Kwa wale kabisa wasiokufahamu, walianza kuona kwenye kundi unaimba na vitu kama hivi, ila wangetamani sana kufahamu ilikuwaje kuanza kuimba na ulianza mwaka gani na kipindi hicho labda ulikuwa na umri gani?
Wakati ambao nilianza kuimba ni kipindi ilikuwa mwaka 2014.
Yeah, wapi hapa US au sehemu nyingine?
Ilikuwa kambini Nyarugusu, Afrika ya.
Oh, kambini. Ilikuwaje ukaanza kuimba?
Hizo mdogo, si nilianza kuimba mwaka huo kipindi niko mdogo sana, nilikuwa naimba kwenye kwaya ya msingi ya vitu kama na hivyo, ndo wakati ambao nilianza kuimba.
Oh, ulianza kuimba tu kanisani, baada ya hapo issues zikaendelea ukaja huku hivi.
Yeah, na ya issue zikaendelea, nikaja huku kwa neema ya Mungu akatusaidia tukaja huku na bado tunaendelea na huduma ya Mungu mpaka sasa.
Yes. Wengi kama nilivyosema, wengi wanakufahamu kwa jicho la kuimba kwenye kundi kwa sababu ni bendi ambayo inafanya vizuri sana hapa, na pia kuna clip fulani iliwapeleka sana tauni, wengi wakakufahamu zaidi kwa kipindi fulani ambacho kilitrend sana, ambacho mliingiza voice na ndugu zako au na wanachama wenzako.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje umeanza kujitegemea? Kuna kugombana ama umejitoa ama vipi?
Hapana, hakuna kugombana. Kwanza mimi ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto ya kufanya muziki wa kipekee. Toka zamani sana nimekuwa na hiyo ndoto, lakini nimeona kwamba kipindi hichi ndio kipindi ambacho Mungu amenibless kuanza kufanya hiyo kazi. Yeah, na naamini Mungu ndo amenipa kibali hichi cha kufanya hivyo. Na kuhusu kujitoa, mimi siwezi nikajitoa na siwezi nikajiondoa, hatuwezi tukagombana.
Okay.
Watu wa Mungu ni wapata nao siku zote.
Okay.
Yeah, bado nipo kwenye Voice of Victory, lakini pia najitegemea mimi peke yangu.
Yeah. Wamekubariki tuseme kama wale unajua kila bendi ina uongozi wao. Licha ni bendi ya Injili na mnafanya kazi ya Mungu, kuna ile hali kwamba tumekuruhusu fanya hiyo kazi au jitegemee baadhi ya kazi, au kuna ile kwamba hapana, umefanya kibishi.
Ndio.
Licha ni mambo ya Mungu pia kuna hali kama hizo.
Hapana, zipo hizo. Ndio. Ni kawaida tu, wameona na tuseme kwamba ni kitu ambacho nishawahi kuambia.
Okay. Yeah, nimeuliza hivyo kwa sababu kuna unaelewa kazi ni kutunza nyimbo, kutengeneza nini hivyo, yani kuandika kwa maana kwamba, na kuna ile kwamba mnaandika pamoja, ni kazi ya pamoja, na kuna ile sasa hivi unaanza idea zako nini, unaanza waza kitu kama hicho, labda kuna ile mapungufu upande wako, unaelewa tena.
Ndio. Hakuna, yani hakuna baya lolote ambalo lipo.
Okay.
Yeah, wameona na wamekubali.
Okay.
Yeah. Kwa sababu ni huduma ya Mungu, kwa nini wakatae?
Yes, ndoto yako ilikuwa kama ulivyosema ni kuja kufanya kazi peke yako. Sasa hivi tuseme upo kwenye ndoto zako au labda ndio unajaribu?
Hivi nipo kwenye ndoto zangu, sio kwamba najaribu.
Okay.
Yeah, kujaribu ni ile unafanya tena unaacha, unafanya unaacha, hapana. Hivi nimeanza na naendelea. Tuseme nimeanza toka zamani, sio kwamba nimeanza.
Yeah.
Nimeanza kutoka zamani mpaka hivi naendelea.
Yes, industry ya gospel kwa hapa US inafanya vizuri. Watu wanamuziki wanachia kazi, wana gospel wanachia kazi, afu zinapokelewa vizuri sana. Hata pia umeachia kazi yako, naona pia kwa sasa hivi inatembea, ninafanya vizuri.
Kabisa.
Kwa the way unaona industry, unadhani kipi ambacho hakipo sawa kwa nyie waimbaji na kipi ambacho unaona kipo sawa zaidi kwa nyie waimbaji na kwa wadau ambao wanafuatilia muziki huu?
Kama ni waimbaji ambao wanaimba nyimbo za Injili, wanamtukuza Mungu, wanamfanyia Mungu kazi, sioni kama kuna ubaya.
Yeah. Yeah.
Ina maana wanafanya vizuri kabisa kama wanaimba nyimbo za Injili. Yeah.
Yeah, nisikupeleke mbali sana kwa sababu kikubwa nimekuvutia waya kama nilivyosema kwenye open mic ya Didas TV kwa ajili ya kazi zako na watu wengi wakufahamu, kwa sababu kwenye sura ya we peke yako ni kama mgeni, tuseme hivyo yani, na kwenye bendi unafahamika na wengi wanakufahamu upande huo.
Ndio.
Lengo ni nini zaidi? Kwa nini unaimba?
Kwa sababu ya kufikisha Injili ya Mungu ifike duniani kote, kwa mataifa ambayo yamepotea. Yes. Unajua Biblia inatuambia kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kwa jina la Baba na la Mwana.
Okay.
Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha wale waliopotea. Kwa hiyo ni kuimba nao pia ni Injili. Ya, ni kama vile walivyo wahubiri. Ya, ndio hivyo. Ndio ilivyo hata kwa muimbaji pia. Kila mtu amepewa karama yake ya kumtukuza Mungu.
Unahisi kupitia wewe na kupitia kipaji chako kuna wanaokoka na wanaoacha ile hali ya kusema labda kutenda dhambi na kufuata njia iliyo sahihi?
Ndio nahisi hivyo.
Kuna moment fulani ambao labda unaweza ukashare kwa sababu unaimba kwenye bendi na vitu kama hivyo, labda kuna watu waisha kuface kukwambia bro, kupitia sauti yako nimejifunza kitu.
Ya, kuna watu baadhi wameshaniambia.
Wa jamii yetu au tu mtu yoyote?
Watu wengine tu wa jamii, ni wa jamii yetu, wengi sana ni wa jamii yetu, ila kuna wengine wanatoka Tanzania wanani DM, wananiambia sisi nyimbo zako zimenibariki.
Okay. Okay.
Yeah, baadhi baadhi tu watu wana comment hivi.
Yes, ili kuchukua muda gani kuja mpaka kuja kuachia wimbo? Ili kuchukua muda gani maandalizi na kuja kufanikiwa kitu kama hicho?
So muda mrefu sana, ni muda wa miezi tu toka niandike nyimbo na nikafanya recording. Yeah. Ni tuseme ni takribani, yani nilivyoanza kuandika nyimbo mpaka sasa hivi.
Yeah.
Niliandika nyimbo kwa muda mfupi kama kitu cha siku, wiki.
Okay.
Yeah, kwa sababu yeah, niliandika peke yangu.
Uliandika peke yako? Au kuna mtu labda alikusaidia some idea?
Hapana.
Okay. Kumbe wewe unaweza wa kutunza, wa kuandika hivyo.
Nimeandika peke yangu. Kabisa yani.
Wow, hongera sana.
Asante.
Yeah. Haina haja. Ndio wimbo ambao kabisa umeachia official, wimbo wako wa kwanza. Unazungumzia nini?
Kweli kabisa nyimbo ya Haina Haja ni nyimbo yangu ya kwanza.
Yeah.
Unajua changamoto za hapa na pale, mimi naweza nikasema kwamba watu tu waweze kunipokea, wanipokee kama walivyopokea watu wengine ambao wametangulia mbele yangu. Kuna waimbaji wengi sana walitangulia na walipokelewa vizuri na nyimbo zao zinabariki.
Yeah.
Lakini hata mimi pia nipo kama wao, na wao pia wanipokee kama wale walionitangulia.
Okay. Okay.
Wanipokee, wanishike mkono, waweze kusikiza nyimbo zangu na naamini wataweza kubarikiwa pia. Yeah.
Yes, kwa wale ambao labda hawajausikiliza wimbo huo, wangetamani kufahamu hapo kwenye mic za Open Mic ya Didas TV. Wimbo wako unaongelea kitu gani? Ndani mwake mko nini?
Ndani ya nyimbo yani inamaanisha kwamba haina haja chuki kwa mtu ambaye amekufanyia baya, kwa adui hapana.
Okay.
Kwa sisi ni wanadamu, tunatakiwa tusameane sisi kwa sisi. Yeah. Kwa kama hivyo ni nyimbo tu ya kusamehe.
Ni kama usilipe kisasi nini?
Usilipe kisasi.
Ishawahi kutokea mtu akakutendea mabaya ukasamea ama ukawa na ule moyo wa kumrudishia kitu kama hicho, labda upande wako, mpaka ukapata idea, no, acha niimbe huo ujumbe, labda unaweza ukasaidia jamii yetu.
Yeah, ndio yashawahi kunikuta mabaya, lakini tunasamehe tu kwa sababu Mungu ametuambia tusameheane.
Unahisi kwenye jamii inayokuzunguka kuna hali kama hiyo ya watu kulipa visasi na nini, ndio maana ukakuja kupigilia msumari kwa sababu kama ushauri fulani watu wasifanye kitu kama hicho?
Yeah, ndio hizo tabia zipo zinaonekana.
Okay.
Yeah. Na hata zisiwepo, hii ni tunahamasisha, tunazidi kuhamasisha. Yes.
Wow. Yes, ngoma ni kali, kibinafsi nimeisikiliza, ina ujumbe mzuri. Na pia kwa sisi licha tupo Marekani ndio, ila asilimia kubwa kuna wale ambao labda wanaweza wakauliza why unaimba una mix Kiingereza Kiswahili, kwa nini isiwe tu Kiswahili? Labda unaweza kujibuje?
Kiingereza naimba Kiingereza kwa sababu ya wale ambao hawaelewi Kiswahili vizuri, ndio maana nimeimba Kiingereza pale. So ukisikia pale how should I success I will not forget. Yaani nitafanikiwaje kama sitosahau. Na masa mtu ambaye hajui Kiswahili akisikia hapo how should I success if I will not forget.
Yeah.
How should I success if I will not forget? Yani tayari ataelewa kwamba wimbo unamaanisha nini. Yeah, inamaanisha kwamba ina maana wimbo unamaanisha kwamba nitafanikiwaje kama sitosahau. Ina maana kumbe nisamee wale watu ambao wananifanyia mabaya.
Yes, mimi nitatamani zaidi kwa sababu ndo tunatambulisha wimbo na wengi wangetamani wausikilize, japokuwa upo YouTube. Naamini watazamaji hawaniangushi wa Open Mic wataenda YouTube kusikiliza ngoma yenyewe na pia kuendelea kukusapoti kama unavyodai watu wategemee mengi mazuri, si ndio? Anyway, nitahitaji kwanza tupate burudani kidogo kuhusiana na wimbo ambao umeuachia YouTube. Pia kuna wa ziada natamani pia, kwa sababu wewe ni mwana gospel, maybe unaweza ukawa na wimbo wa ziada ambao utatamani mtazamaji wa Open Mic asikilize kipaji chako zaidi ili akuzingatie na akupe sikio. Kabla hatujafika hapo, labda ungekuwa na chochote ambacho labda hatujakizungumza ungependa kushare ama ukipenda kukiongelea zaidi sana kwa watazamaji wa Open Mic.
Mimi naweza nikasema kwamba nawapenda sana wote wanaonifuatilia.
Yeah.
Nawapenda watu wote, nawapenda. Ndio kitu ambacho naweza nikasema. Lakini pia niweze kusikilizwa. Yeah.
Okay.
Niweze kusikilizwa kabisa.
Usikilizwe, wakupe sikio.
Yeah.
Wawe tayari kuendelea kukazi ukiachia kando wanaendelea kutazama zaidi, kukusikia na kujifunza zaidi kupitia ujumbe ambao utakuwa unaandaa, si ndio?
Kunisikia. Ndio.
Okay. Yes, kama upo ready sasa hivi tupate burudani kidogo. Basi.
How should I success I will not forget everybody they did for me in my life. Na itakuwaje endapo nikiyaweka moyoni, nimeachilia moyo ubaki na amani. Oh, ina maana sijui kama mwanadamu ana upungufu. Je, nikikosea siwezi taka nisamehewe kwa moyo mkunjufu. And I won't take revenge, mi kwa Mungu ni mwaminifu. Baba atani protect akinifanyia uharibifu. Nimejivika uhalisia wa kusahau mabaya yote nilotendewa, na mimi najua kiweka chuki kwa it makes sense, wala itosaidia. Haina haja, haina haja, haina haja, haina haja ya kulipiza ubaya kwa ubaya, haina haja, nimesamehe, haina haja, haina haja, haina haja. Kila kona wakazuia mafanikio, nisifanikiwe, walitaka niwe kilema, nisitembee ili riziki yangu sipambanie. Hawakutaka nifanikiwe, baraka nifanye jitihada mimi niumie. Au hao wanadamu, au hao walimwengu, nimejifunza kusamehe, oh, saba mara 70. Mfano Yesu msalabani alivyotusamehe wewe na mimi.
Sitaki ugomvi, nataka amani. Oh, nami nimeshasahau, oh, yaliyopita si ndwele, bali na ganga yajayo mbele, maana natafuta ufalme wa milele, sirudi nyuma, naendelea mbele. Oh, nimejivika uhalisia wa kusahau mabaya yote nilotendewa, nami najua kiweka chuki kwa hai make sense, wala itosaidia, haina haja ye, haina haja, haina haja, haina haja ye ya kulipiza ubaya kwa ubaya, haina haja ye, nimesamehe, haina haja, haina haja ye. Mateso yangu na mizigo, nani angechukua? Huzuni na kilio, nani angeondoa? Laana zangu na mikosi, nani angetwaa? Aibu yangu la machozi, nani angefuta? Deni langu la dhambi, nani angelipa? Uzima wa milele, nani angelipa? Namwita baba, baba, ananita mwana, ananita mwana, namwita baba, baba, ananipenda, ananipenda Yesu, ananipenda, ananipenda Yesu, nami namupenda, namupenda Yesu. Amebadili historia yangu, amegeuza taarifa zangu kutoka kwenye aibu mpaka utukufu. Mimi niliyekuwa chini ameniinua Bwana yeye, ameniona na kunifuta machozi yangu.
Wow, kikweli talent unayo, kipaji unacho.
Yeah.
Kipaji unacho kabisa, afu kipaji kikubwa. Uwezo wa kupiga gitaa afu na kuimba live kabisa. Ah, sio utani. Hongera kwanza kwa hilo, na alafu naamini watazamaji wa Open Mic wameenjoy zaidi. Wameenjoy zaidi. Labda una cha kumalizia kabisa, cha kuaga nacho, ni kipi zaidi?
Cha kumalizia ni kwamba mimi nashukuru sana kwa support yao. Nashukuru kwa kuwa nimeachia nyimbo.
Yeah.
Kweli wameweza kunisapoti pakubwa. Nashukuru sana kwa hilo. Na naamini kwamba ni Mungu ndiye amefanya kwa hili. Mungu awabariki sana. Lakini pia na nimekuja na tangazo nyingine kuhusu Voice of Victory Band.
Yeah.
Voice of Victory Band nayo iko njiani kuachia nyimbo hivi karibuni.
Okay.
Ya nyimbo ile ya nyimbo ya kukata tamaa.
Kukata tamaa, okay.
Okay.
Ah, wanaiachia hivi karibuni labda because tuko mwezi wa 6 hivi. Mwezi wa 7 au mwisho wa mwezi huu.
Na nafikiri ni tunakaribia kutoa wimbo.
Okay.
Hauwezi kufanya muda mrefu, so tunapangilia. Siwezi nikasema kwamba ni mwezi wa 7 au mwezi huu mwisho.
Yeah, niseme asante na karibu tena kwenye Open Mic ya Didas TV kwa ajili ya kuja kufunguka kwa ajili ya wadau na wapenzi wa mziki wa Injili. Kikubwa tuendelee kuwashika mkono vijana ambao wanafanya vizuri upande wa Marekani na maeneo mengine ambayo mwanadiaspora anapatikana. Endelea kusupport talent. Enjoy next day.